Habari za wakati huu mtazamaji wa Mpenja TV. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Leo Mpenja TV tuko maeneo ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Tumekuja kuzungumza na mmoja kati ya wachambuzi wa soka hapa nchini Tanzania, Ally Mayay Tembele, lakini pia huko nyuma alishawahi kucheza Young Africans Sports Club, na sio mara ya kwanza sisi kuja hapa kuzungumza naye. Tunapohisi kwamba tuna jambo, basi huwa hatusiti kuja kumtembelea tupate mawili matatu kutoka kwake, hususan katika swala zima la soka. Habari yako?
Salama, karibuni sana Mpenja TV. Kwa hiyo hapa nyie ni nyumbani. Kwa hiyo sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Kwa hiyo tayari ni nyumbani kwenu, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania. Kwa hiyo karibuni sana.
Hakika asante sana. Ally Mayay, nataka leo tuangazie kwanza, kwa kuanzia tuangalie Simba Sports Club katika hii michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Tunaona tarehe 20 wanakwenda kucheza na ASEC Mimosas. Na tunaona uwanja ambao wanakwenda kuutumia ni kama uwanja huru, ni Benini, tofauti na Ivory Coast. Tukiangalia huu uwanja tunaona ni kama faida kwa timu zote mbili, kwa maana ni uwanja huru kwa Simba Sports Club lakini pia kwa ASEC Mimosas. Ukiangalia huu mchezo wewe unakupa picha gani?
Ni moja kati ya manufaa ambayo kwa Simba wananufaika nayo, kwa sababu kucheza Ivory Coast na ASEC ni tofauti na ukienda kuchezea Benin ambayo ni neutral ground. Ndio ni jirani na Ivory Coast kule Afrika ya Magharibi, lakini kwa Simba kwenda nao katika uwanja ule katika taifa ambalo sio nyumbani kwa kina ASEC, maana yake ni kwamba almost wote watakuwa na mazingira kama yanayofanana kwa maana ya ugeni au wenyeji katika eneo la mazingira na idadi ya washabiki na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hata zile huduma ambazo huwa zinapatikana uwanjani au nje ya uwanja au hata huduma tu zile za kijamii kwa ujumla, kwa maana ya kuanzia timu inapofika, inavyokuwa inahudumiwa, maeneo ya kufanyia uwanja mazoezi, maeneo ya uwanja wa kufanyia mazoezi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kiasi fulani Simba ananufaika nayo kutokana na mazingira hayo. Wewe unajua katika soka la Afrika na especially katika ushindani, kiwango cha ushindani ambacho kipo katika level hii. Unajua mashindano haya kadiri mechi zinavyozidi kwenda hatua ni tofauti na ilivyokuwa preliminary, kwa mfano kwenye hatua ya mtoano, lakini sasa hivi ni hatua ya makundi na makundi yenyewe yanaelekea mwishoni, ni mechi za mzunguko wa pili ambazo baada ya hapo tutakwenda kwenye robo finali. Kwa hiyo kadiri siku zinavyozidi kwenda ndio mechi ushindani unazidi kuongezeka. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa Simba ina manufaa kuanzia ratiba ya mara ya kwanza ilivyotoka. Ile kitendo cha yani kupangiwa tu kwanza ile kucheza mechi mbili away na wakaanza hapa na mechi ya kwanza nyumbani dhidi ya ASEC. Hiyo yenyewe ratiba ilikuwa ni moja kati ya ilikuwa ina advantage kwa kiasi fulani, kwa sababu kwa Simba kuwa na mechi mbili za mzunguko wa pili nyumbani ni miongoni mwa vitu ambavyo kama watakuwa wamejipanga vizuri kitawanufaisha na kuweza kutimiza lile lengo la kukusanya alama 9 katika mechi zote za nyumbani. So far mpaka sasa wameshakusanya alama 6, maana yake ni kwamba mechi ya mwisho watakayokuja kucheza hapa dhidi ya Gendarmerie, of course itakuwa na nafasi ya kuamua uhalisia wa nafasi ya kuvuka kwenda kwenye hatua ya robo finali.
Tukiangalia kwa Simba Sports Club, huu utakuwa ni mchezo wa mwisho kwenda kucheza ugenini. Mechi mbili za mwisho walicheza na US Gendarmerie ya Niger kule wakatoka sare ya goli 1, lakini walipokwenda kucheza kwa RS Berkane wakapoteza kwa goli 2. Ukiangalia hapa Simba Sports Club inapaswa kufanya nini ili wasipoteze katika huu mchezo?
Utakumbuka mechi dhidi ya RS Berkane, Simba kuna mapungufu ya wachezaji ambayo kuna masuala ya wachezaji kupata ugonjwa, waliumwa watu kama kina Jonas Mkude, utakumbuka hawakupatikana kwenye mechi ile kutokana na masuala ya kiafya ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa. Mwalimu kuna baadhi ya wachezaji aliwakosa, hata akina Kibu hawakuwepo. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vilipelekea kwa kiasi fulani mwalimu hata kubadilisha style of play. Ndio aliingia na kwenda na style ya kwenda kujilinda, lakini bado mapungufu ya wale wachezaji yalionekana kuwepo. Kwa hiyo kwa advantage alionayo sasa hivi, wachezaji wengi almost wale ambao walikuwa kama vile kina Jonas Gerard Mkude ambao tayari sasa hivi wamerejea. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao sasa hivi ana room ya kuwatumia kwa ajili ya mechi hiyo, kwa sababu the only way ambayo atatumia kule kwenye mechi ya away ni kwenda kudefend, kwa sababu huwezi kwenda away kwenda kufunguka kama unavyofunguka katika uwanja wa nyumbani kama alivyocheza hapa mechi ya juzi dhidi ya RS Berkane. Kwa hiyo kwa mechi ya away it's obvious tunatarajia kuona Simba wakienda na style of play ambayo itajikita kwenye kujilinda zaidi kuliko kwenye kushambulia, kwa sababu kupata alama moja, yani kama ikishindikana alama tatu, hata alama moja ina faida kubwa sana. Na faida ya alama moja tunaiona mpaka sasa hivi kuongoza kundi ni kwa sababu ndio timu pekee ambayo iliyopata point away. Timu nyingine zote zimekuwa ni away zinapata matokeo hasi, na ndio sababu ile alama moja waliotoka sare kule dhidi ya Gendarmerie imeweza kuwasaidia mpaka sasa hivi kuwa na alama 7 na kuwa kwenye nafasi ya kwanza katika kundi. Kwa hiyo kama wakiingia kule na style of play ambayo itakuwa ni sahihi, wakipata alama moja, hata sio tatu, hata wakipata alama moja itakuwa na mchango mkubwa sana, kwa sababu mechi ya mwisho wanakuja kumalizia uwanja wa Benjamin Mkapa.
Fanya nini ili waweze kutinga katika hatua ya robo finali?
Of course ni kuandaa wachezaji kisaikolojia, kwa sababu kama utimamu wa mwili wa wachezaji tayari wako wana utimamu wa mwili na mazoezi program ambazo wamekuwa wakiendelea nazo, kwa utimamu wa mwili wako vizuri, wote wameonekana hata katika mechi hizi ambazo wamekuwa wakicheza wameonekana, na hata wale waliokuwa na injury wameonekana kuanza kurejea. Kwa hiyo kikubwa ni kuandaa wachezaji kwenda kupambana, kwa sababu sometimes pia mechi za away utaona kwa mfano kama hii mechi ya juzi Simba waliocheza hapa dhidi ya RS Berkane. Unajua tunavyozungumziaga maandalizi ya kisaikolojia. Maandalizi ya kisaikolojia ni muhimu sana katika mechi za away, kwa sababu chochote kitakachotokea unatakiwa wewe psychologically huo umejipanga kuachieve objective yako ni nini, yani usitolewe nje ya reli. Sasa ni kawaida kwenye mechi za away especially katika nchi za Afrika ya Kaskazini kwamba mchezaji unaondolewa mchezoni wakati unacheza. Sasa na wewe kweli ukiingia kwenye mtego huo unajikuta huko unashindwa kutekeleza kile ambacho kocha amekuelekeza, unatoka. Kwa hiyo kikubwa ni maandalizi ya kisaikolojia ili wachezaji waweze kujikita kwenye ile lengo kuu ambalo ni kwenda kupata alama, iwe ni alama 3 au alama 1. Then baada ya hapo na uwaga ni game to game approach, yani hautakiwi kufikiria mechi ya pili kabla ya kufikiria mechi ya kwanza. Anza mechi ya kwanza, ukimaliza hiyo ndio uanze kufikiria mechi ya pili. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba sisi tuna mechi ya mwisho nyumbani hapa. Hiyo hautakiwi kuifikiria. Ifikirie kwanza hiyo, ukimaliza ndio unaanza kufikiria mechi ya mwisho.
Kumekuwa na mijadala sana kuhusiana na uwezo wa wachezaji wa Simba Sports Club katika michezo hii ama michuano hii ya kimataifa. Hususan tunaona kwa Pape Ousmane Sakho anaonekana kama ni kinara hivi. Unauzungumzaje ubora wake?
Pape Ousmane Sakho hapana shaka ni miongoni mwa wachezaji ambao sasa hivi ndio wamekuwa na madhara makubwa kwenye safu ya ulinzi ya timu pinzani katika mechi zote ambazo amekuwa akicheza. Lakini hata Banda of course naye style of play ambayo inaonekana mwalimu amewapa uhuru, kwa sababu hao wote ni wachezaji ambao wana uwezo wa kuwalazimisha walinzi kufanya makosa kutokana na mikimbio yao, speed ambayo waliokuwa nayo, na ni kitu ambacho kimekuwa na manufaa makubwa sana kwenye eneo la mwisho, kwa maana ya aidha wao wenyewe kufunga goli au kutengeneza nafasi au kupata foul ambazo kama kutakuwa na matumizi mazuri ya set pieces upo uwezekano wanaweza kawa wanazitumia. Kwa hiyo kwa Sakho hapana shaka katika mechi nyingi yeye ameonekana kuwa ndio man of the match, ndio ameonekana kuwa anahusika na ushindi ambao Simba anaipata. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo anatakiwa pia kujua, kwa sababu kama hivi ambavyo tunazungumza hapa, hata wale wapinzani wanajua madhara ya Sakho. Kwa hiyo hata na wao pia huwa wanapanga program za kuhakikisha kwamba Sakho ambaye ndio anaonekana kuwa ni hatari hawezi kwenda kutekeleza kile ambacho wamemuona katika mechi zilizopita.
Kwa hapo tunaweza tukasema kwamba kuna faida kiasi gani kwa Simba Sports Club kuwa na aina ya mchezaji ya Sakho kwenye michuano hii ya kimataifa?
Faida yake ni kuwa naye kwamba asipate kadi au kama hivyo asipate kadi au asiwe na injury. Kwa hiyo ni faida. Kwa hiyo mna uhakika, kwanza ni uhakika wa kutengeneza nafasi, kwa sababu yeye mipira ambayo anaoshika kwanza katikati ya uwanja, na uzuri ni kwamba work rate yake ni kubwa, yani sio mtu ambaye atengenezewe nafasi, ni mtu ambaye yeye anaweza akajitengenezea nafasi yeye mwenyewe. Yako magoli ambayo amefunga, kama goli alilofunga juzi, huwezi kusema kwamba lile goli alitengenezewa nafasi, ni mkimbio wake. Tena kulikuwa kuna watu wengi walinzi, lakini ni mwenyewe amejitengenezea nafasi mwenyewe, akashuti na mwenyewe akafunga. Kwa hiyo huwezi kusema pale kwamba kuna mtu alimuassist, yani ni yeye mwenyewe akatengeneza ile. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinakuwa na manufaa sana unapokuwa na wachezaji kama wale ambao hata kama timu inakuwa imejikita kwenye ulinzi na inajilinda vizuri, lakini kama kuna mchezaji ambaye yeye mwenyewe anaweza akajitengenezea nafasi, mara nyingi sana huwa ile sasa individual brilliance, yani uwezo wa mchezaji binafsi unahusika moja kwa moja kwenye kuipatia timu matokeo. Kwa hiyo kwa watu kama wale ni miongoni mwa manufaa ambayo kwa Simba imekuwa ikinufaika.
Bernard Morrison anasifika kubadilisha mchezo, tunaona mara nyingi, lakini anakuwa anaanzia benchi. Hata akiingia mchezo unabadilika. Je, ni kwamba Bernard Morrison anafaa kuendelea kuanzia benchi au katika hii michezo aanze?
Bernard Morrison sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, ana sifa ya watu wanaoitwa game changer. Yaani game inakwenda hivi, lakini akiingia anaibadilisha.
Hiyo ni moja kati ya sifa ambazo Bernard Morrison ameonekana kuwa nazo. Kwa hiyo hata makocha nafikiri wanalifahamu hilo, makocha wanalijua, Pablo analijua hilo, na ndio sababu wamekuwa wakimtumia na hasa katika mechi kubwa, kwa sababu Bernard Morrison ni mchezaji ambaye tayari alishajitanabaisha kama ni mchezaji mkubwa, na ndio sababu mara nyingi katika mechi kubwa huwa akiingia anakuwa na impact. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo makocha huwa wanakuwa wamevitambua, ndio maana wanasema kwenye coaching sio tu kumjua mchezaji, sio kujua tu uwezo wa mchezaji wa kucheza mpira, kujua uwezo wa mchezaji na tabia ya mchezaji. Bernard Morrison tabia yake ni tabia ile ambayo anapenda kuonesha umma kitu ambacho watu wameshindwa kukifanya, yeye anaweza kukifanya. Na ndio sababu akiingia kwenye sub huwa anaweza kwenda kubadilisha mchezo. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo nafikiri mwalimu anavijua, na ndio sababu tunamuonaga Bernard Morrison akiwa anapewa nafasi ya substitution baada, hasa pale timu inapokuwa haijapata nafasi nzuri ya kutengeneza magoli au ya kufunga magoli.
Tukiangalia safu ya ulinzi ya Simba Sports Club katika eneo la kati pale, Henock Inonga pamoja na Joash Onyango anaonekana kwamba ndio muhimili mkubwa, lakini katika upande wa kulia tunamuona Shomari Kapombe, upande wa kushoto tunamuona Mohamed Hussein. Yani kiutaalamu, tathmini ya safu ya ulinzi ya Simba Sports Club.
Safu ya ulinzi ya Simba ina muunganiko wa muda mrefu. Hata pale ndio ameingia Henock Inonga, awe akicheza na Joash Onyango, hata akicheza na Pascal Serge Wawa, hata kuna wakati mwingine akicheza na Erasto Edward Nyoni. Utatu ule pale au uwili pale kwenye central defense ni miongoni mwa vitu ambavyo Simba vimekuwa vinamanufaisha kwa sababu ya kucheza consistent kwa pamoja kwa muda mrefu. Na unapozungumzia Mohamed Hussein upande wa kushoto, Shomari Kapombe upande wa kulia, ni vitu ambavyo yani ile safu ya ulinzi ni miongoni mwa safu za ulinzi ambazo zimekuwa na muunganiko kwa muda mrefu, ambazo zinacheza mpira ambao unajua kabisa wanajuana jinsi ambavyo wanavyocheza. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa Simba wala hakuna shida, na ni moja kati ya maeneo ambayo hayamuumizi kichwa mwalimu, kwa sababu wote walioko pale wanajua majukumu yao na wamekuwa wakitekeleza majukumu kwa kiwango kikubwa, sio kwa mechi za ndani, hata kwa mechi za kimataifa, kitu ambacho kinarahisisha. Na ndio sababu hata kwenye Simba ilivyokuwa inazungumziwa kwamba haiperform, sio kwamba ilikuwa haiperform, walikuwa hawafungi magoli, lakini kucheza mpira nyuma, wanaanzisha mashambulizi, wanafika katikati, lakini kutoka katikati ndio ilikuwa changamoto, kutoa mpira katikati kupeleka kwenye final third na kutengeneza nafasi ndio ilikuwa changamoto. Lakini kwenye safu ya ulinzi hakujawahi kuwa na shida kwa uwepo wa walinzi hawa, kwa sababu ni miongoni mwa safu za ulinzi ambazo zimekaa kwa muda na aina ya mpira ambao wanaocheza umeonekana kuwa unafanana.
Klabu ya Yanga wameita waandishi wa habari kuzungumza nao, na moja kati ya mazungumzo yao makubwa wamezungumzia kwamba kuelekea mchezo wao wa ligi kuu ya NBC ya tarehe 19, lakini tarehe 17 ya mwezi wa 3 2022 tutakuwa natimiza mwaka mmoja toka taifa letu la Tanzania kuondokewa na alikuwa rais wetu wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na wamesema kwamba kwa viongozi kesho wa Yanga Sports Club baadhi ya wachezaji pia watakwenda katika hospitali ya Ocean Road kwenda kutoa msaada, na hii inakuwa ni kama kumwenzi Dr. John Pombe Magufuli. Wewe kama mdau wa soka lakini pia mchambuzi, hili unalizungumziaje?
Hapo kwa kweli ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha, of course ndio ni improvement, kwa sababu matukio kama haya tumezoea kuyaona makampuni mengine makubwa makubwa, makampuni yenye biashara makubwa ndio huwa yakifanya hizi wanaita, kwa sababu kwenye makampuni mengine makubwa makubwa ndio huwa yana budget kabisa, yanatenga budget ya CSR, Corporate Social Responsibility, kwa maana ya huduma za kijamii kwenye makampuni makubwa huko. Ndio tumezoea kwa miaka ya nyuma, tumezoea huko makampuni, haina haja kutaja, lakini makampuni mengi makubwa ya kibiashara ndio yamekuwa hivyo. Kwa hiyo kwa hichi kitendo kwa Yanga kuingia kwenye kufanya matukio hayo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinathibitisha kwamba ile kama ni idara ya masoko au kitengo cha masoko kinajua impact ya kuihusisha jamii kwenye matukio kama haya, na especially tukio lenyewe kama hilo, tukio ambalo ni tukio kubwa la kihistoria la kumwenzi aliyekuwa kiongozi wa nchi kwa kweli hayati John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwanza vinaonyesha ile weledi kwa maana ya professionalism. Ndio unaweza kuzungumzia kwenye marketing eye, kwenye jicho la masoko unaweza kuzungumzia kwamba ni marketing strategy, lakini kwenye jicho la kijamii ni tukio la kijamii ambalo jamii, kwa sababu timu ndio ni timu ambayo inatoa huduma za jamii. Kwa hiyo lazima utafute matukio ambayo yataihusisha jamii. Sasa hili ni la kumbukumbu la kiongozi ambaye alikuwa anaihudumia jamii. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha kuna kitu kimeongezeka kwenye swala la utawala Katika uongozi wa Yanga na especially katika masuala haya ya kijamii, especially na kujua wajibu, pamoja na kuwa kuna advantage ya branding, lakini pia na kujua thamani halisi ya jamii ambayo wanaihudumia, kwa sababu matukio kama haya ndio huwa yanaonyesha kwamba sisi labda hata kama nafanya biashara, lakini mimi ninawajali nyinyi, ninawahudumia, hata kama ndio mnalipa hela, lakini mimi ninawajali kutokana na matukio kama haya. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli vinaonyesha kuna kitu kimeongezeka kwenye eneo la uongozi la administration kwenye Young Africans Sports Club.
Na tarehe 19 ambao wanakwenda kucheza dhidi ya KMC ndio usiku ambayo mwaka jana rais wetu wa awamu ya sita na amiri jeshi mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndio aliapishwa kuwa rais wa awamu ya sita. Na Yanga Sports Club wamesema kwamba kabla mchezo wa ligi kuu ya NBC kuanza kutakuwa na mechi ya utangulizi, kutakuwa na burudani, na hii ni kama wanasema ni kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan kutimiza mwaka wake mmoja madarakani akiwa rais. Wewe kama mdau wa soka hili unalizungumziaje?
Na hito lenyewe ni moja kati ya vitu ambavyo of course ni vitu vikubwa, na hasa unazungumzia kwa sababu kama hivi kumpongeza, yani imetokea katika tarehe ambazo zinaendana na muda ambao Mheshimiwa Rais Mama Samia ndio alikuwa ameapishwa. Kwa hiyo kuunganisha hivyo na kutokea kwa tukio hilo ni moja kati ya effective utilization of time. Yani ina maana wametumia muda sahihi kuweka tukio sahihi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo of course bado itaendelea tu kusifia kwenye eneo la marketing. Kwa maana katika eneo la masoko kuna kitu ambacho kimeonekana kuongezeka. Mawazo, fikra na kutenda kuwepo kwa matukio kama hayo huwa kunaongeza thamani. Kunaongeza thamani, unavyozungumzia value au brand, unazungumzia pamoja na matukio kama hayo ambayo huwa jamii inakuwa engaged. Lakini kingine ambacho kitakuwa inaonekana kuanza kuongezeka, zamani ilikuwa sio zamani, bado hapa kwetu sisi mpirani watu wanakwenda kuangalia mpira tu, lakini katika dunia iliyoendelea mpirani watu wanakwenda kupata burudani mbalimbali. Kwa hiyo kuna kuwepo kwa huduma mbalimbali na burudani nyingine mbalimbali ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinaongeza thamani pia ya mechi, lakini vinaongeza thamani hata ya timu. Kwa mfano ukienda kwenye timu fulani inacheza, kutakuwa na sijui msanii fulani au kutakuwa na nini, kutakuwa na kitu hiki. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hiyo brandi ya hilo tukio inazidi kukua na kuongeza idadi ya washabiki kadiri matukio yanavyozidi kuendelea. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vina jicho la masuala ya marketing ambayo inaonekana kabisa intention of course ni marketing eye, ni jicho la masoko ambalo ndio limeangalia kuwepo kwa matukio kama haya.
Lakini kwa mchezo huu na utazamaji Ally Mayay, kwa sababu mara nyingi tunaona hizi timu za daraja la kati wanapokutana na hizi timu ambazo mara nyingi zinafukuzana pale kileleni, basi mchezo huo unakuwa ni mgumu sana.
Of course, na KMC ni miongoni mwa timu ambazo of course zina perform vizuri, na hasa katika mechi ambazo huwa wanacheza dhidi ya Yanga, dhidi ya Simba, dhidi ya Azam, ni miongoni mwa mechi ambazo KMC huwa ina perform, na hata aina ya mpira ambao huwa wanacheza ni mpira ambao ni possession style of play, yani mpira wa kumiliki mpira, na hasa kama hivyo wanacheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ni miongoni mwa vitu ambavyo ni miongoni mwa mechi ambayo tunatarajia kuiona itakuwa nzuri, ingawa Yanga wana advantage bado. KMC ukiangalia, hata tulikuwa tunaangalia katika mechi iliyocheza kulikuwa kuna mabadiliko nafikiri kwenye eneo la goalkeeping. Nafikiri kuna mabadiliko eneo la goalkeeper. Yaani ukiangalia bado KMC hawana not necessarily first 11, pamekuwa na rotation kubwa ya wachezaji ambao wamekuwa wakibadilika mara kwa mara, kitu ambacho kinaonyesha bado mwalimu hajakuwa na first 11. Wakati ukiangalia kwa upande wa Yanga katika wachezaji 11 unakuta kuna wachezaji zaidi ya 6 au 7 ambao huwa lazima wacheze, kitu ambacho kinatoa assurance kwamba mwalimu ana first 11. Kwa hiyo ni miongoni mwa manufaa ambayo Yanga wanakuwa nayo dhidi ya KMC. Lakini kingine ni tukio hilo la Yanga ambalo it's obvious lazima litakuwa na motivation kubwa kwa wachezaji wa Yanga kulikoni wachezaji wa KMC kwenye kupata matokeo. Kwa hiyo ndio advantage pekee ambayo wanayo Yanga dhidi ya KMC katika mechi hiyo.
Tukiangalia katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, Yanga Sports Club wako kileleni wakiwa katika michezo 17 waliocheza, wameshinda michezo 14 lakini wametoa sare michezo mitatu. Wana alama 45. Wakati mpinzani wake ama mtani wa jadi Simba Sports Club yeye ana alama 37. Tukiangalia hapo kuna utofauti wa alama kama 8 hivi. Alama 8. Ubora wa Yanga uko wapi?
Of course Yanga tangia mwanzo tayari kikosi alishaonekana kuwa kutengeneza msingi, na msingi wa eneo la kiungo ndio umeweza kufanikisha Yanga kuweza kufika hapo ilipo. Ni uimara wa safu ya kiungo, huwezi kuacha kumtaja mtu kama Aucho, huwezi kuacha kumtaja mtu kama Feisal, huwezi kuacha kuwataja yani hao hasa kikubwa hasa ni safu ya kiungo ndio msingi wa Yanga kuweza kucheza mpira wa pasi nyingi na kuweza kutengeneza nafasi kwa kule mbele. Huwezi kuacha kumtaja Saido ambaye mikimbio yake imekuwa na madhara kwa timu pinzani na kuweza kusababisha magoli mengi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuionyesha Yanga kwa msimu huu, wameonekana kuwa na timu yani muunganiko na sio uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Kuna wakati hata kuna mechi ambazo Saido alikuwa hayupo lakini timu inapata matokeo, au kuna mechi ambayo waliocheza kama juzi hakuwepo Feisal, akawepo Shuaboy, lakini gap kwenye safu ile ya kiungo halikuonekana, mipira ilikuwa inatoka nyuma inapita katikati na mbele inafika. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha mwalimu alipofanikiwa kutengeneza mfumo ambao ndio kitu pekee sasa hivi kwa Yanga kimeonekana kuwa tofauti na misimu iliyopita.
Sasa hivi inaonekana wanayanga wanafurahi kweli kweli na ile staili ya ushangiliaji ya Mayele. Watu wanatetema na wengine wanatoa zawadi. Tumeshuhudia hivi karibuni Manungu na walipokuwa wanataka kucheza na Mtibwa walipata ng'ombe, lakini pia tumeenda CCM Kirumba pale pia walipokuwa wanacheza na Geita Gold, Mayele akapewa zawadi ya ng'ombe. Hii inaleta chachu kiasi gani kwa Mayele kuendelea kufunga?
Umenikumbusha na mimi baada ya mazungumzo haya, sio baada, kabla ya mazungumzo haya ya ili kupewa ng'ombe, umenikumbusha. Sisi pia hata kuna wakati Yanga tulikuwa tunasafiri kwenda Dodoma. Naomba niwakumbushe wenzangu kina Swedi, kina Mengi Ngozoma Matunda, tulikuwa na kina Edibili na kina Sekirojo, tunasafiri wakati tunakwenda Dodoma pale njia panda ya pale anapouza ng'ombe, tulipewa mbuzi, lakini mbuzi huyo tulitakiwa tumchukue tunaye, lakini kaonekana hapana, huyu mbuzi abaki tu hapa hapa, wakati mnarudi mtamchukua. Tulivyorudi goalkeeper wetu mmoja ndio tunaambiwa akamchukua yule mbuzi, lakini mpaka leo yule goalkeeper sisi tunamdai. Kwa hiyo naomba pia niwakumbushe wachezaji wenzangu ambao tulikuwepo wakati ule kwamba yule mbuzi ambaye tulipewaga pale wakati ule, huyo goalkeeper sitaki kumtaja kwa jina, lakini alikuwa anakaa Tandale. Sitaki kumtaja kwa jina, alikuwa anakaa Tandale. Tunamdai mbuzi kwa sababu tulipewa mbuzi na washabiki wachezaji, lakini yeye akaenda kumchukua. Okay, tuendelee na swali jingine.
Alimchukua peke yake.
Alimpitia yeye akamchukua yule mbuzi. Yule goalkeeper alikuwa anakaa Tandale, na hivi ninavyozungumza hii habari ikiingia atajua, lakini wenzangu naomba tuungane twende tukamdai mbuzi ambao tulipewa wakati ule.
Kwani kwa kipindi hicho hamkuwahi kumdai mlivyorudi?
Tulidai lakini ikaonekana gharama za kumtunza mbuzi zimekuwa kubwa, sijui tuchangishane na nini, lakini kwa kweli hapana. Kwa sasa mimi umenikumbusha kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tunajadiliana. Naomba niwakumbushe kina Edibili, kina Sekilojo, niwakumbushe kina Salum Swedi, kina Kusi, wakumbushe, lakini na Manyika wakumbushwe kwamba yule mbuzi tulipewa sisi wachezaji wote, tulipewa kama timu. Kwa hiyo kwa kweli na mimi naomba niwakumbushe katika hilo.
Tofauti na hiyo zawadi labda ya mbuzi mlipewa kama timu nzima huko nyuma, ni zawadi kubwa gani ambazo unakumbuka wakati mnacheza nyinyi ulikuwa wanapewa wachezaji kwa kipindi hicho?
Kipindi sisi tunacheza, ni kweli kwamba nakiri katika kitu ambacho tulikuwa tunanufaika nacho sana kipindi kile. Mimi nilikuwa naweza kutoka nyumbani, sio mimi tu, wachezaji wengi tu ambao kipindi kile tunacheza Yanga, unatoka nyumbani huna hata shilingi, lakini unafika unakokwenda, hiyo unakwenda Magomeni, hiyo unakwenda Posta, hiyo unakwenda Ubungo, hiyo unakwenda Temeke, hiyo unakwenda Kimara. Kwenye daladala lazima utapata mtu tu atakulipia. Unataka kulipa, bana nishalipa, au hata konda mwenyewe anakuwa kashakulipia. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo tulikuwa tunanufaika, lakini pia hata wakati tukiwa tukienda Ilala kwenye kununua mitumba au Manzese kwenye mitumba, ilikuwa unaweza ukaenda pale una shilingi 5,000 unatafuta jinzi, lakini ukifika pale unakuja na jinzi tatu na hujatumia hata shilingi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo lazima nikiri na shukuru washabiki wa Yanga kwa sababu ni vitu ambavyo thamani yake wewe sasa hivi unaweza usiione, lakini by that time ilikuwa ina thamani kubwa sana. Na hata ukienda sokoni kuna wakati unaweza ukaenda tu sokoni hauna hela, lakini unaenda kujaribu tu, lakini unarudi nyumbani na kila kitu, mpaka kuku anaweza kawa ameshachinjwa, lakini hujalipa hata shilingi. Kwa hiyo ndio usipate hela kubwa, lakini hivyo vitu ambavyo vilikuwa vinasaidia. Lakini pia hata ukienda kwenye maeneo mengine, haya maeneo sasa kwa wenzangu watu wa vyombo, ndio huko ukifika huko hakuna mtu anayelipia, kwa sababu hata ilikuwa tukienda wakati ule Twanga Pepeta ilikuwa sisi tunaingia bure, hatulipi hata shilingi pale Kinondoni.
Natamani kujua kwa wenzetu sasa hivi huko wachezaji mambo yako vipi? Au ndo mnaishia Kuna mtu anakuambia bwana, mimi nimeenda sehemu fulani nilichokipata, wewe acha tu. Lakini nina imani kwamba kuna watu wataendelea kupokea zawadi na kuna wengine wanapokea zawadi lakini hawasemi. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora na wa uhakika zaidi, Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla, lakini pia rejareja. Wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu na ofisi za TTCL. Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina XCMG. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu. Fabulous Perfume, wauzaji wa perfume, pamoja na Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Tukiwa tunamalizia malizia hapa, unamuona msimu ukisha wa ligi kuu NBC akiwa ni mfungaji bora?
Of course kwa mwenendo ambao wanaenda nao, lakini pia na kwa idadi ya mechi ambazo Yanga amebakia nazo, kwa sababu katika idadi ya mechi nafikiri asilimia 60 za mechi, asilimia 65 ya mechi zilizobakia atacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kitu ambacho kinatoa manufaa kwa Yanga kucheza aina ya mpira ambao huwa wanacheza. Na kingine ambacho unaweza kumtofautisha na Lusajo ni kwamba yeye anachezea Yanga, Lusajo anachezea Namungo. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinamtofautisha. Kwa hiyo kwa ukimwangalia na trend ya performance yake na ukiangalia sio mtu wa injury prone. Yani sometimes pia kuna mchezaji ambaye anakuwa injury prone ambaye akicheza labda mechi 4 anaweza akapata muscle pull au mgongano wowote, lakini kwa yeye anaonekana mchezaji ambaye anaweza kucheza style of play tofauti, iwe ni migongano, iwe ni speed, iwe ni soft football, kitu ambacho kinampa assurance ya kuendelea kuwepo pengine salama hadi msimu unamalizika. Kwa hiyo ukiangalia kwa trend hiyo unaona possibility ya kuweza kufika huko, kuweza kuwa anaongoza kwa magoli ni kubwa, kwa sababu ananufaika kwanza na kuchezea Yanga, lakini pia na idadi ya mechi ambazo nyingi zitachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kuna mazoea ambayo yamejengwa na watu. Kwa mfano, mkiwa mko katika level moja hivi, basi watu huwa wanapenda kushindanisha, na kuna baadhi ya watu huwa wanafika mbali zaidi kuwatengenezea kama ugomvi fulani hivi. Lakini hapa katikati imeonekana kuna utofauti na kitu ambacho kimejadiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya Fiston Kalala Mayele wa Yanga Sports Club na Reliants Lusajo kutoka Namungo kuingia Insta Live na akawa anaongea mambo ya kimichezo. Hii inaleta tafsiri gani?
Mpira, wana mpira wote, wachezaji, especially wachezaji ni familia moja. Wachezaji, yani ushindani huko nje huku, lakini ndani wachezaji huwa ni rafiki, yani ni washikaji, na hata baada ya mechi kumalizika. Ndio sababu msingi wa mpira ni fair play, yani ndio msingi wa mpira. Mnashindana, wewe unasema kushindana, kushindana hata mazoezini. Kuna wakati hata mazoezini watu mnachaniana jezi mazoezini, sio kwenye mechi, mazoezini, lakini mnamaliza pale, kwa sababu ndio asili ya mpira. Mpira huwa ni ushindani. Kwa hiyo kwa hichi ambacho wamekionyesha ni kiwango cha juu cha weledi, kiwango cha juu cha weledi cha kuwa na mashirikiano, kwa sababu unajua katika football yani mafundisho ambayo huwa hata wanafundishwa wachezaji ni kwamba hautakiwi kuchagua mtu wa kucheza naye. Anayekuchagulia mtu wa kucheza naye ni kocha, ndo anakuchagua wewe, bana, mimi sijui sipatani na mtu fulani, wewe ndo unacheza namba 4, wewe unacheza namba 5. Hautakiwi kuchagua kocha wa kukufundisha kwa sababu ni timu, uongozi ndio unachagua. Kwa hiyo get prepared kwa yoyote kocha atakayeletwa, wewe kuwa tayari kufundishwa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo wachezaji huwa wanatakiwa kuwa na basics, kutambua hilo kwamba huwezi kujua leo kesho mnaweza mkawa nyie ndo partner ambao mnacheza timu moja na mnakaa mnategemewa. Kwa hiyo ushirikiano ule wa uwanjani huwa unaanzia nje ya uwanja, namna ambavyo kisaikolojia mchezaji ambavyo huwa wanatengenezwa kwamba mnavyoshirikiana nje ya uwanja hivyo hivyo ndio mnatakiwa mshirikiane ndani ya uwanja. Kama vile unamkuta mwenzako amekosea, unarekebisha kosa, na hata uwanjani akiharibu mpira mrekebishie kwa kumtafutia mpira alafu umpe tena. Ni vitu ambavyo wachezaji basics ambazo huwa wanafundishwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa wachezaji wameonyesha weledi wa kiwango cha juu.
Tunaona wachezaji wa kigeni wanapokuja hapa kwetu wakipata nafasi, basi huwa wanazitumia ipasavyo sana. Tofauti na huku kwetu ni wachache sana ambao hata wakienda huko nje tunaona wana perform vizuri na matokeo yanakuwa makubwa. Wachezaji wetu wa kizao wanatakiwa kujifunza nini kwa wachezaji wa kigeni?
Kubwa ambacho kinatofautisha wachezaji wa kigeni na wachezaji wazawa kwanza ni management. Wale mameneja wanaowamanage wachezaji hao wa kigeni ni mameneja ambao wana experience na exposure ya kuwa na wachezaji kama hao, kuwapeleka mataifa mbalimbali, achilia mbali hapa Tanzania, South Africa, wapi sehemu nyingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa kinawasaidia sana, ndio sababu hata kwenda kwenye kunegotiate mikataba yeye anakwenda kunegotiate akiwa anajua. Kwa hiyo ndio sababu hata maslahi yao huwa yanakuwa mapana kuliko ni wachezaji wa ndani, kwa sababu wachezaji wa ndani ndio wameanza kuwa na mameneja, lakini bado Network au hata na management side ya namna ambavyo wanawamanage wachezaji hao bado hauwezi ukailinganisha na wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo ndio sababu hata kwenye kesi hizi za masuala ya madeni sijui na nini, wachezaji wa kigeni huwa wanashinda kwa sababu mameneja wao wanaowasimamia. Ukimpigia simu ku negotiate chochote kile, anaambia no, hapana, ongea na meneja wangu. Yeye haongei chochote, yeye kazi yake kucheza mpira tu. Lakini mchezaji wa hapa ndani unaweza ukampigia simu, alo, sasa sina uhitaji kwenye timu hii. Ah, okay, basi nitakuja, lakini acha nimwambie meneja wangu kwanza. Kwa hiyo hiyo yenyewe ni moja kati ya kiashiria ambacho kinaonyesha kwamba anaamua mchezaji na haamui meneja. Wakati meneja anatakiwa aseme hapana, sikupeleki huku, utakwenda huku, na mchezaji anatii sheria. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatofautisha kati ya wachezaji wazawa na hawa wenzetu ambao wanaonekana kuwa na mafanikio especially katika vilabu vyetu kuja hapa nchini, lakini pia wakimaliza hapa wanatoka, unasikia wameondoka wameenda South Africa kama hivyo, wengine kina Miquissone wanaondoka na kwenda kule Egypt.
Hebu tuangazie katika kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars, ambacho kimeitwa kocha mkuu Kim Poulsen. Kuna wachezaji pale ambao ndio mara yao ya kwanza wameitwa na wengine ambao kuna wengi hawafahamu. Kumbe unasikia, kumbe tuna mchezaji anacheza sijui nchi fulani, kuna mchezaji anacheza nchi fulani. Hii kwako unaizungumziaje?
Ni kitu ambacho kilikuwa kianze muda mrefu. Of course sometimes pia ndio masuala ya budgeting, lakini ni trial and error. Ni kwa sababu ni mechi za kirafiki, wala hakuna shida, kwa sababu wenzetu kwa mfano tunapozungumzia hata hawa Somalia wamekuwa wakitumia sana diaspora, wachezaji ambao wanacheza nje nje. Ukizungumzia of course hata Mauritius, ukizungumzia Cape Verde, wachezaji almost visiwa vya Komoro, wachezaji almost karibu wengi ni wale ambao hawachezi ligi za ndani, wanatoka nje, lakini hata ndio hawachezi ligi kubwa, lakini wanacheza nje, kwa sababu nje ni nje tu, hawezi kufanana na ndani. Kwa hiyo wanakuwa na exposure na experience ya kucheza nje ya nchi. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinaongeza kwa thamani ya mchezaji. Kwa hiyo alichokifanya mwalimu Kim Poulsen kuwaita wachezaji wale ni kama vile trial, kuja kuwajaribu na kuja kuangalia kwamba kuna kitu kinaweza kaongezeka, lakini pia kutokana na umri wa wale wachezaji kuwaita kwenye national team huwa kunasaidia kwenye kuongeza profile ya mchezaji. Timu ambayo yuko nayo kule anachezea ni timu ndio ni timu ndogo ya daraja la pili nafikiri, daraja la pili, lakini kitendo cha kuitwa kwenye national team kitamuongezea thamani. Unaweza kukuta kule baadaye akirudi anakwenda kupandishwa timu au timu nyingine inamuona, na hata kwenye masuala ya negotiation haya maslahi binafsi yanakwenda kuongezeka tu kwa sababu ya kuitwa kwenye national team. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo mwalimu ameonesha kwamba anataka kuanza, kwa sababu kuna wakati hata Oscar Mirambo, mkurugenzi wa ufundi pale TFF, alishawahi kuwa na program ya kuwatafuta wachezaji wote ambao wako Tanzania na akatengeneza kabisa WhatsApp group, yani kuwa na wachezaji wa Tanzania. Kuna wengine wamezaliwa labda Norway, Sweden, Denmark, kule wako wengi sana ambapo, lakini kwa sababu sisi kwetu haturuhusu dual citizenship. Kwa hiyo mchezaji akifikisha miaka 18 anatakiwa achague aidha awe huku au awe huko. Sasa wako Watanzania wengi tu ambao wako wanacheza huko nje, lakini na ni vijana ambao wengine hawajatimiza miaka 18, lakini wengine walitimiza, lakini wakaamua kuwa raia huko, waliozaliwa huko. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo sometime pia ni trial and error. Yani mwalimu anajaribu ili aone kama inaweza kutumika, lakini pia ni mwanzo wa kutengeneza network. Kama yule kwa mfano meneja wake kama akiona ameridhika na kiwango cha mechi za kimataifa akiperform, maanake ni kwamba anaweza kupata network ya kuwasaidia wachezaji wengine kwenda katika timu ambazo yeye anachezea huko.
Tukiangalia wachezaji ambao ni naweza tukaita kwamba ni wanachipukia kwenye game, kwa mfano Tepsi Evans, lakini pia tunaona kuna mchezaji yes, tunamuona kuna George Mpole kutoka Geita Gold. Hawa wachezaji unawaona wapi?
Hawa ni miongoni mwa vizazi ambavyo yani niseme ndio kizazi kipya, kama ambavyo unaona hawajaitwa kina John Bocco, kina Erasto Nyoni hawajaitwa, ni kwa sababu tayari ndio kocha akasema kwamba wako vizuri, lakini unaona kwamba kwa huduma walioitoa kwenye national team zaidi ya miaka 10 ni kwa kiasi kikubwa wameihudumia national team. Kwa hiyo lazima pia uandae kikosi kingine. Sasa ndo hao kina Lusajo hao wanaokuja, au unaozungumza kina Tepsi Evans ndio wanaokuja. Kwa hiyo ni lazima uanze kuwapa uzoefu ili by the time wengine wanaondoka hawa. Kwa hiyo ni succession planning kwamba hawa wanaondoka, hawa ndio unakuwa unawaandaa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kocha amemchanganya mchanganyiko huo, lakini wengi kwa sababu ni mechi ya kirafiki, mechi za kirafiki wala sio result oriented, ni performance oriented. Anakwenda kuangalia performance ya wachezaji, kama ataperform kwa kikubwa huwa ni kuwa na mwendelezo, kwa sababu ya umri wao unaruhusu pengine kucheza hata miaka 7, miaka 8 inayokuja mbele ya safari.
Miongoni mwa wachezaji ambao waliitwa jana na kocha mkuu wa Taifa Stars Kim Poulsen, Msuva naye amejumuishwa licha ya kwamba ana matatizo na timu yake, tunamuona yuko nchini hapa kwa muda kidogo, na akampa ushauri akamwambia atafute amalize huo mgogoro na timu yake, ikiwezekana arudi akacheze. Tofauti na hapo anaweza kiwango chake kikashuka. Labda huu ushauri wa Kim Poulsen na kuitwa kwa Msuva, wewe unauzungumziaje?
Ni ushauri mzuri, ni ushauri mzuri kwa sababu wamezungumzia misingi ya FIFA. FIFA misingi yake kwenye conflict yoyote anapokuwa nayo mchezaji na timu, huwa maslahi yanayotakiwa kuzingatiwa ni maslahi ya mchezaji, kwa maana mchezaji aendelee kucheza. Yaani wakati kuna shughuli yoyote inafanyika huko labda ku resolve hiyo conflict, lakini mchezaji aendelee kucheza kwa sababu kazi yake ya kucheza mpira. Kama hachezi mpira, hafanyi mazoezi, hachezi mechi, maana yake ni kwamba kiwango chake kinaporomoka, yani kipaji chake kinakuwa hakiwezi kuwa kama vile ambavyo alivyokuwa wakati anacheza. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo Kim Poulsen amekumbushia na amezungumza kwa uchungu, kwa sababu anajua madhara ambayo kwenye performance ambayo Msuva anaweza kuwa nayo pale ambapo atakapoanza kucheza, kwa sababu hawezi kuwa kama yule ambavyo alivyokuwa wakati anacheza mechi. Kwa hiyo hapo maana yake ni kwamba jukumu sasa hata la kumwandaa kwenye utimamu wa mwili litakuwa la kocha Kim Poulsen, wakati kocha wa timu za taifa kazi zao huwa ni kuwatumia wachezaji na sio kuwaandaa wachezaji. Wachezaji huwa wanaandaliwa na vilabu ambavyo ndio vinawamiliki. Kocha wa timu ya taifa anavyowaita wachezaji huwa anawaita kuwatumia, ndio sababu anaweza akawaita siku moja kabla ya mechi. Akifika pale, kwa sababu anajua kabisa wote nyie kwenye timu zenu huko mmeshaandaliwa, mko fiti physically, technically mko fiti, kwa hiyo mimi hapa nawaandaa tu tactics na hapa mbinu hii na hii na hii na hii, nendeni mkacheze. Ndio maana ya kocha wa timu ya taifa. Kocha wa timu ya taifa huwa kazi yake ni kutumia wachezaji. Kwa hiyo kazungumza kama kocha wa timu ya taifa kwamba anajua madhara ambayo Msuva atakuwa nayo kwa kutokucheza mechi, na hasa ukizingatia aina ya mpira ambao Msuva anacheza, ni mtu ambaye ana mikimbio mingi, speed yake lazima uwe ume practice kuweza kuwa kukimbia consistent kwa dakika 90 kama ambavyo Msuva huwa anakimbia. Kwa hiyo ni ujumbe ambao umeufikisha kwa Msuva kwa sababu anajua madhara ambayo, na yeye akiwa ni mmoja kati ya makocha ambao anamjua uwezo wake Msuva na anamtegemea kwenye eneo la ushambuliaji Simon Msuva.
Ally Mayay, chochote cha kumalizia kwa wapenda soka na wadau kwa ujumla?
Kikubwa kwa wapenda soka ni tuendelee kutafsiri mpira wa sasa hivi kama biashara na ajira na sio mpira wa ridhaa kama ulivyokuwa mpira wa zamani. Kwa hiyo tuendelee. Kwa hiyo mabadiliko yote ambayo yanakuja ni lazima tuyakubali, kwa sababu mabadiliko ni kitu ambacho hakikwepeki kwa sasa. Kwa hiyo wadau wa soka na wasihi na kuwasisitiza tuendelee kuyakubali mabadiliko yote ambayo yanafanyika kwenye uendeshaji wa vilabu, iwe ni shirikisho au whatever, lakini malengo ni kupeleka mpira kwenye biashara kama ambavyo wenzetu wamekuwa wakitumia hii tasnia ya soka kibiashara.
Shukrani sana.
Asante.
Ni Ally Mayay, mchambuzi wa soka lakini pia mchezaji wa zamani wa Young Africans Sports Club ambaye tumekuja kumtembelea ofisini kwake hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFA Security, mabingwa wa ulinzi bora na wa uhakika zaidi. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla na rejareja, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu na ofisi za TTCL. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo karibu na Shell ya Big Bone. Fabulous Perfume, wauzaji wa perfume, na Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii, kote tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.